Walikuwepo wengi sana waliowahi kutikisa ligi ya Tanzania. Kati ya hao wengi bila shaka utawakumbuka wachache, na kati ya hao wachache utakaowakumbuka basi huwezi kumwacha mbali Stephane Aziz Ki, raia wa Ivory Coast ambaye aliwahi pia kutikisa ligi ya Tanzania na jina lake lilitajwa sana vinywani mwa watu. Alitikisa Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla. Wapinzani walitetemeka baada ya kusikia jina lake. Bwana, huyu ni Stephane Aziz Ki, Super Maestro. Leo hii nakuletea yale makubwa na historia yake kwa ufupi, yale aliyoyafanya ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara tangu alipotimu katika ligi ya NBC akiitumikia klabu ya Yanga Sports Club. Kwanza kabisa, kabla hatujaendelea, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Super Don, Super Presenter, mimi ni Balama TZ, Balama Tanzania. Let's go and join with me. Siku chache zilizopita Stephane Aziz Ki hatimaye rasmi ameondoka, ameachana na klabu ya Yanga. Majonzi na huzuni zimejaa mioyoni mwa mashabiki wa Yanga Sports Club, lakini Stephane Aziz Ki ana machache ya kuwaambia vipenzi vya timu ya Yanga Sports Club na mashabiki zake kwa ujumla. Aliandika haya na kusema, yeyote aliyesema kuaga kunauma alikuwa anajua anachokisema. Moyo wangu ni mzito ninapowashirikisha rasmi habari za kuondoka kwangu katika klabu ya moyo wangu, Yanga Sports Club. Hii sio tu kuondoka kwenye klabu, ni kusema kwa heri kwa familia, kwa nyumbani na kwa sura ya maisha iliyonelea na kunifanya kuwa mwanaume na mchezaji niliye hii leo. Yanga ilinionyesha maana ya maisha. Yanga ilinipa nyumba ya pili na hata mke mzuri. Nilikuja na ndoto, lakini ninaondoka na kumbukumbu za maisha. Pamoja tulifikia makubwa, tulinyanyua vikombe, tukashinda Afrika, tukaandika upya historia ya klabu yetu na kuwapa kila shabiki furaha na fahari ya kuvaa kijani na njano. Tulisimama imara wakati wa mafanikio, tukashikana mikono wakati wa changamoto, lakini jambo moja halikuwahi kubadilika: roho yetu. Daima mbele, nyuma mwiko. Si maneno ya kawaida tu, haya ni maneno yaliyotubeba na kutuunganisha na kutukumbusha kuwa sisi ni mashujaa. Tumeumbwa kwa ajili ya makubwa. Ninalibeba hilo popote niendapo. Hii ni roho ya ushindi, ya kutokukata tamaa, ya kusonga mbele kila wakati. Sasa ni sehemu ya maisha yangu milele. Kwa Mr. GSM, nguzo yetu mpendwa, na kwa kaka yangu Anthony Mavunde, asante kwa kila kitu. Kwa mhandisi Hersi Saidi, rais wetu na kiongozi asiyechoka, kwa kocha wangu, kwa wafanyakazi wote wa Yanga Sports Club, kwa ndugu zangu uwanjani, kwa wachezaji wenzangu, na zaidi ya yote kwa mashabiki wa ajabu. Asanteni sana. Asanteni sana kwa upendo na mchango wenu. Mlinipa moyo, mkanionyesha kwenu. Mliniamini, sitawahi kusahau kelele zenu, shangwe na furaha zenu, bahari ya mashabiki pale uwanja wa Benjamin Mkapa na kila uwanja tulioenda kucheza, na wabeba nyote moyoni mwangu. Huu sio mwisho, ni mwanzo mpya tu. Yanga itabaki kuwa sehemu ya maisha yangu, sehemu ya hadithi yangu, sehemu ya roho yangu. Hadi tukutane tena, daima mbele, nyuma mwiko. Huyu ni Stephane Aziz Ki, ni mchezaji wa kimataifa Burkina Faso aliyejulikana sana kwa mchango wake mkubwa katika klabu ya Yanga Sports Club, Yanga ya Tanzania. Alizaliwa mnamo tarehe 6 Machi mwaka 1996 huko Abidjan, Ivory Coast, na ana uraia wa Burkina Faso kutokana na asilia ya familia yake. Aziz Ki ni kiungo mshambuliaji mwenye urefu wa mita 1.75 na anatumia nguvu kubwa sana na mguu wake wa kushoto. Aziz Ki alianza soka katika akademia ya Rayo Vallecano nchini Hispania. Baadaye alichezea vilabu mbalimbali ikiwa pamoja na CD San Roque huko Hispania, Omonia Nicosia, Aris Limassol na Nea Salamina, vilabu vya huko Cyprus. Mnamo mwaka 2019 alirejea Afrika na kujiunga na AFAD Dikno kabla ya kuhamia ASEC Mimosas ya Ivory Coast ambako alishinda mataji ya ligi ya mwaka 2021 na 2022. Aziz Ki alijiunga na Yanga mnamo Julai 2022. Katika misimu mitatu aliyocheza alifunga jumla ya mabao 44 katika mechi 92 za mashindano ya ndani na ya kimataifa. Katika msimu wa 2023 2024 wa ligi kuu ya NBC Tanzania alifunga mabao 21 na kuwa mfungaji bora wa ligi. Wakati akiwa Yanga, Aziz Ki alisaidia klabu yake kushinda mataji matatu mfululizo ya ligi kuu ya NBC Tanzania 2022, 2023 na 2024. Pia alitajwa kuwa mchezaji bora wa msimu, kiungo bora na mfungaji bora wa msimu wa mwaka 2023 2024. Katika mashindano ya CAF Confederation Cup, basi alisaidia Yanga kufika fainali mnamo mwaka 2023, ingawa walishindwa kwa sheria ya bao la ugenini dhidi ya USM Alger. Aziz Ki ameichezea timu ya taifa ya Burkina Faso katika mechi 17 na kufunga mabao mawili. Alikuwa sehemu ya kikosi kilichoshiriki kombe la mataifa ya AFCON mwaka 2024. Aziz Ki ameacha alama isiyofutika katika historia ya Yanga Sports Club na soka la Tanzania kwa ujumla. Uwezo wake wa kuongoza mchezo, kufunga mabao muhimu na kutoa pasi za ushindi umemfanya kuwa mchezaji wa kipekee na kipenzi cha mashabiki wengi sana. Hapa ni mambo makubwa matano aliyoyafanya Stephane Aziz Ki akiwa katika klabu ya Yanga Sports Club na kwenye soka la Tanzania kwa ujumla. Jambo la kwanza, Stephane Aziz Ki alibebea Yanga hadi fainali ya CAF Confederation mnamo mwaka 2023. Aziz Ki alikuwa kiungo muhimu aliyeiongoza Yanga kufika fainali za CAF Confederation Cup 2022 na 2023. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza katika historia ya klabu ya Tanzania kwa ujumla. Uchezaji wake wa hali ya juu ulisaidia Yanga kuonyesha ubora wa soka la Tanzania kimataifa. Jambo la pili, kushinda tuzo ya mchezaji bora wa msimu MVP katika msimu wa 2023 2024. Ki alitajwa kuwa mchezaji bora wa msimu wa ligi kuu ya NBC, akithibitisha kuwa ndiye mchezaji mwenye ushawishi mkubwa zaidi kwenye ligi. Jambo la tatu, kuibuka mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC 2023 2024. Licha ya kuwa kiungo, Aziz Ki aliibuka mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara 2023 2024 kwa kufunga mabao 21, jambo ambalo si la kawaida kwa wachezaji wa nafasi ya kiungo. Jambo la nne, kusaidia Yanga kutwaa mataji matatu ya ligi kuu mfululizo. Ligi ya NBC ya 2022 2024, Aziz Ki alihusika kikamilifu na kuisaidia Yanga kushinda mataji matatu mfululizo ya Yanga Sports Club, yani kwenye ligi ya NBC Tanzania bara, kitu ambacho hakikuwa kimefanywa na Yanga kwa muda mrefu sana. Uchezaji wake ulileta utulivu, ubunifu na mabao muhimu sana. Jambo la tano na la mwisho, kukuza hadhi ya soka la Tanzania kimataifa. Kupitia uchezaji wake mzuri katika mashindano ya kimataifa na ligi ya ndani, Aziz Ki ameisaidia kuvutia macho ya dunia kwenye soka la Tanzania. Yanga ilianza kupata mwonekano wa kimataifa na kuvutia wadhamini wakubwa sana, huku vilabu vikubwa kutoka Afrika na Asia vikionyesha nia ya kumsajili Stephane Aziz Ki. Kwa ufupi, Stephane Aziz Ki ameacha alama kubwa ndani ya Yanga Sports Club na Historia ya soka la Tanzania kwa ufanisi mkubwa sana, heshima ya kimataifa, ubora wa kiuchezaji na mafanikio ya kweli yaliyogusa vilabu vya Afrika Mashariki. Yapo mengi yaliyofanywa na Stephane Aziz Ki. So kwenye comment unaweza ukaniambia unadhani ulikuwa ni wakati sahihi wa Stephane Aziz Ki kuondoka katika klabu ya Yanga Sports Club? Japo Waswahili wanasema kwamba mgema akisifiwa tembo hulitia maji. Yaani kama ni wema kwenye jamii basi ufanye na kuondoka kabla ubaya wako haujaanza kuonekana. So inasadikika au inatafsiriwa kwamba Aziz Stephane ameondoka baada ya kuona kwamba inawezekana huko mbele akaboronga na sifa zake zote nzuri zikasahaulika. So do you think that's true kwa Aziz Ki kuondoka muda kama huu, au nadhani haukuwa wakati wake sahihi wa kuondoka? This is Mega Media Tanzania na mimi ni Balama TZ, Balama Tanzania, super presenter.